Wa ngiri 50 na no rita rĩmwe ona ko nowe ona Ngai nĩ ekũ understand. And we are losing it. We are losing it. We are losing it. We are losing it. Hapo tunapoteza. Hapo tunapoteza. Na ndio tunajaribu kuzungumza na vijana wenye tuko shule. Please, hebu tuvuruta vurute socks kidogo. Hebu tujaribu kupush hiyo kitu kidogo. Hebu tujaribu kuexcel in something. Hebu tujaribu kukuwa an authority in one thing. Hata na sisi tunasema we are somewhere. Kuna mlima ya pili, the mountain of education. Hiyo ni mlima ingine imekuwa na sauti kubwa kuliko mlima ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Na unapata ya kwamba kwa kanisa tuko na challenge, hatuna watu wengi, eh? Hebu uliza mwenzako, kanisa yenu iko na doctors wangapi wa PhD? Eh, na sio hao wa kienyeji, na sio hao wa kujiita. Unajua mimi naitwa doctor, doctor. No, how many do we have? How many do we have? How many PhDs do we have in KAG? Mbia mwenzako, pastor ni wewe anaongea na yeye. Yes, this is related to mission because tunapoenda kwa university tunapata hao wazee ma PhD ambao hawajaokoka, hawajui Mungu. And the first thing they do tukiingia kwa hiyo university, wanaanza kutuchallenge. Eh, ulitoka kijijini na Yesu. Hebu tuambie huyo Yesu ni mrefu ama ni mfupi? And they begin to challenge your faith. And because hauna material, unaanza kuona yenyewe hii kitu ni ya wana. Hii kitu ilikuja na Moses. And we begin to trivialize vitu za Biblia, hata kama ni wewe. Hiyo story ya Jonah, wewe unaona kama ni ukweli? Ati aliwekwa kwa tumbo ya samaki akakaa siku 3. You know, that's what the professors use. But I thank God that when Jesus was here, he used the story of Jonah. Na akasema kama vile ambavyo Jonah alikaa kwa tumbo ya samaki siku 3, the Son of Man atakaa kwa tumbo ya dunia for 3 days.
Amen.
And that mountain has challenged our faith. It has made us to question certain aspects of our believing. Kwa sababu iko na power. Wanasema knowledge is power. Ukiona mtu anajua kitu ako na power. And we need knowledgeable people in the church. Tunahitaji watu wa biophysics. Tunahitaji watu wa nanotechnology. We need them here ili waweze kumtumikia Mungu na skills zao. How many pilots do we have in KAG? Wewe pastor unaweza sikia vibaya ukiendanga ushirika huko Wilson ya mapilot wa kanisa yako. Would you feel bad? Would you feel bad ukienda nani mchungaji Prosper hapa? Ukienda mkutano ya nini ya ma-CEO, niko na ma-CEO wangu watano wanafanyaga Bible study yao hapa Pipeline kwa hoteli, sababu hata wako juu, they meet in a hotel. Would you feel bad ukiingia hapo umeenda mkutano ya watu wakubwa and there are people from your church? We are losing it. Na bado tunasema tuko kwa umisheni until we begin to touch the things that matter. Because missions is about influencing every area ya ufalme. You know, the wokovu ama the kingdom of God is a kingdom, ni serikali ambapo ina influence ma CEO, ina influence wasomi, ina influence wafanyabiashara until tumemanage hiyo, ndio tutaongea mambo ya umisheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mlima ingine inaitwa the Mountain of Arts and Entertainment. Saa hizi it's a multi-billion dollar industry. How many believers are there? How are they faring? Unfortunately, even wenye wanamake kufika hapo wanatubadilika kama Willy Paul. Wakifika tu hapo waone the promised land, they turn their back on us. I'm praying that in Jesus' name tutaanza kupata watu watakuwa kwa art na media. Juzi mumeona Kanye West. Wangapi wanajua Kanye West ni nani? Unfortunately, I'm the most updated young man in the house. Kanye West ni mwimbaji wa secular. Juzi ameokoka. He has begun a street meeting. Everyone is following that church. That man has a voice. He has a following. Bwana asifiwe sana. Soon taanza kumuona ako na mikutano mikubwa and he's touching the kingdom of God in a big way.
Saa hizi the mountain of arts and entertainment, ukitembea nyumba za vijana hapa hautapata picha ya mtu ameokoka. Most likely utapata picha ya Bob Marley, utapata picha ya Rihanna, utapata picha ya nani? Lucky Dube, eh? Samidoh. Hatuna Mkristo amefaulu kwa arts and entertainment ambaye tunaweza nunua matishat zake tunatembea nazo huku tukijisikia. Tunaweza nunua makofia yake tukijisikia. Ambia mwenzako, I'm going to be that person. Mwambie kama unaamini. Venye hata tunasema we don't even believe. Mwambie, watch my space. Na kama huna namba yangu uchukue saa hii. Kuna siku kunifikia utakuwa unapitia masekretari watano. Because I'll be a serious person. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko mountain namba ngapi?
Number 3. Tunaenda ya 4.
Tuko pamoja? The mountain of media. Saa hizi media, radio, TV, hiyo ndio ile kitu ambao imeshika vijana wetu. Sijui kama Kiss 100 imefika hapa na Classic, Ghetto Radio, eh? Y254, Homeboys. Hizo vitu zote, they are not owned by a believer. They are not owned by a Christian. And every day millions are listening. Na tunasikiza kina Maina wakichekelea waokovu. Tunawasikiza wakikejeli wachungaji. Tunasikiza wakiongea vitu hazina miguu. And they are paid a lot of money. Ask your neighbor, what are you doing about it? Ni nani atafanya mlima wa Bwana uinuke na ukue attractive? It's me and you. We are the majority. Young people wanasema the median age in Kenya is 19 years. Hiyo ni kumaanisha in population ukikata anywhere, uhesabu watu 10, chances are watu 6 they are 20 years and below. So in the next coming days, hao ndio watakuwa wengi kwa kanisa. And that's why we are trying to speak to you, because nyinyi ndio mtadetermine kanisa ya kina my son Israel itakuwa inakaa namna gani. That's why it matters to us when we are praying for you, when we speak to you, na mnaona tunawazungumzia kama tuko na kichaa, because we are looking at 20 years, 30 years, 50 years, what kind of church itakuwa? Praise be to the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What troubles you? Ni nini inakusumbuanga? Ni nini inafanyanga ukose usingizi? Ni nini hiyo kitu unasikianga that it annoys you? Could be God is calling you to solve something. Na sisi tuko hapa tunasema nangojea malaika atoke juu, akuje aniinue na mabawa anipeleke mahali. In the last days, the mountain of the house of the Lord shall be raised above the hills, and all the nations shall stream into it. Wataanza kuambiana masomo ni mzuri, lakini mlima wa Bwana ni mzuri zaidi. Wataambiana biashara ni mzuri, lakini neno la Mungu halilinganishwi na chochote. Na wataanza kusema kama David ambapo alisema, I would rather be in the house of the Lord than be in any other place. Ambapo anasema I would rather become a gatekeeper, nikuwe watchman nikaange hapo in the house of the Lord, kwa sababu hapo ndio kuna mambo mazuri. Ambapo anasema I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord, because when I went there I found life, I found joy, I found hope, I found peace. I came to realization of who I am. Who is going to make the mountain of the house of the Lord attractive? It is us. How are we going to make it attractive? By walking like sons and daughters of the kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Some of us, mindset zetu, the way formatting ya vichwa zetu iko, inahitaji ukarabati. Bwana Yesu asifiwe sana. The way we look at ourselves, the way we present ourselves, the world cannot come to us. Hebu tuwekee Isaiah chapter 60. We begin to see what will make the world come to us. Na tuanze kufaulu katika umisheni. Isaiah chapter 60.
Light up your life. Matthew chapter 5 inasema ya kwamba you are the light of the world. Wewe ndio nuru ya ulimwengu, na taa ambayo imewashwa haiwekwi chini ya meza, inawekwa mahali palipoinuka juu. You see, church, until we light up, until we light up, until we begin to walk in the light, until we begin to show the radiance of God, nations will not come to us. Our classmates wako, are they born again?
Yes.
Do they know that you're born again? Is your light covered or is it uncovered? Tukiokoka siku zetu, mtu alikuwa anajua ameokoka ile siku utaanza kwenda kanisa na Biblia na haujaiweka kwa mnyole ya black. That's the time we knew hii kitu nimeingia ndani. Na unapitia kwa shopping center ya kwenu hapo. And I remember ile siku nilijua nimeokoka ni ile siku nilibeba darama na nikapitia kwa shopping center ya kwetu nikienda ushirika na hapo chini kwa Mama Ndegwa, and I knew I'm born again. Nikiwa kijana na long yangu ya jeans ya red na t-shirt ya yellow, nikapitia hapo nimebeba darama. And people looked at me and they said all manner of things, lakini bado nikaendelea na darama yangu, sikurudi nyuma. Na tukiwa tukirudi hivi, wapendwa wengine tulikuwa na wao wakasema darama haibebagwi, darama inaendaga ikipigwa. Na tukapitia hapo tena tukitoka ushirika, tukipiga ile darama tukiimba, "E moyo Jesu, e moyo." And I knew I'm born again. I'm not ashamed of the gospel. Paul anasema katika Romans chapter 16, "For I'm not ashamed of the gospel, it is the power of God unto salvation." Hiyo ndiyo nguvu ya Mungu iletayo wokovu. We must begin to light up. We must begin to stand up. Kwa CU tunasimama na tunawaambia tunamjua huyu Yesu. And it's time we begin to go deeper na tuende beyond Bwana asifiwe, saseni poa. We begin to have content. Tuanze kuonyesha kwa maisha yetu our seriousness, even with the way tunajibeba. Some of us tunajiita ni Wakristo, lakini vile tuko, we are so lazy, we are so clumsy, we are so disorganized, na tunapatia jina ya Mungu jina baya. Waokofu ni hawa wanaamuka saa 4, wengine hata hawaogi, wanaogaga mara moja kwa wiki, mpaka mtu akioga anaulizwa unaenda wapi? We are giving the name of God a bad name by our disorganization, by our clumsiness. Tell your neighbor, excellence. Excellence will give you a good name. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudi kwa hiyo mstari ya Isaiah. Nations, Gentiles will come to your light and kings to the brightness of your radiance. Sijui kama unajua kings can come to you. Tumezoea kwenda kuona President State House. But do you know kings can come to you? But you see, kings, every king has their own light. Your light must be so bright to cause them to come to you. Juzi Kenya tulipoteza Bob Collymore. Kenya iko na watu wengi wa maana, but sio kila mtu president anapigianga simu usiku kumuuliza, "Bob, unaendelea namna gani?" He comes to his house kumwambia, "Bob, si tujaribu uende hospitali." Kwa sababu gani? Ni mtu wa dhamana. You see, until we become men and women of value, kings will not take us seriously. Hapo mahali unafanya kazi, your supervisor, we will not take you seriously. But when you begin to place value in yourself, mimi ni mtu wa dhamana. Kampuni yeyote haitaki kupoteza mfanyikazi wa dhamana. Pastor yeyote hataki kupoteza mshirika wa dhamana. But some of us, we got zero value. We are just matter. We occupy space and we have weight. That's it. Kings will come to your brightness. Unaposoma First Kings chapter 10 is the story of Solomon. Na Biblia inasema ya kwamba Solomon, kabla hujafika First Kings chapter 10, Mungu anamtokea usiku, anamuuliza Solomon, "What do you want?" Kwa nini Mungu alimtokea usiku? You know, tunafikaga hapo, but anza mchana, ni nini Solomon alikuwa amefanya? Na maandiko inasema Solomon alikuwa ametoa dhabihu. Dhabihu. Mwanaume anatoa kondoo 120,000 ichomwe sadaka ya kuteketea.
Ati Mungu asikie vizuri. We were doing mathematics in class with some of my students na tukaona in one day Solomon alichoma over 1.2 billion hivi hivi ikachomeka. That night Mungu akashindwa kukaa mbinguni, akakuja akauliza Solomon, "Tell me, hiyo kitu ulifanya mchana." Hakumwambia ni nini, but "Solomon, I want you to tell me. Mtu hawezi choma 1.2 na hakuna kitu anataka. Tell me, what do you want?" Can you imagine? Mungu anashuka mbinguni, anakuja kukuuliza uendaga atia, nĩ thũ ciaku nitawamaliza. Tell me, what do you want? Not just kings, even God himself can come to your brightness. And God comes to Solomon in the night. Anamwambia, "I'm giving you a blank check. Write what you want." Na wewe uko hapa unajibeba fuaga fuaga lega lega.
Bagara bagara.
Oh, mimi unajua hata hakuna mtu anashughulikanga na mimi. Nani alikuambia? Nobody cares what I'm doing. Show them that you're something and they will come to your light. God came to Solomon in the night. Akamuuliza Solomon, "What do you want?" Solomon akaambia Mungu, "I ask for one thing. Give me wisdom." Mungu akamwambia, hiyo umeitisha, I'm going to give you wisdom and I'm going to give you any other thing. Nitakupatia wisdom na nitakupatia mali na kila kitu. And the Bible inasema by the time unafika First Kings chapter 10, Solomon is so prosperous and his fame had spread to all the earth. Mpaka the queen of Sheba heard about the fame of Solomon. Na akapanga safari ya kwenda 1500 miles from her home country all the way to Jerusalem, akaone mwanaume ambaye ako na upako ya Mungu. Influence. Tell your neighbor, influence. Influence. Influence inafanya a king, I mean a queen, anahama, anabeba watu wake, cabinet yake. Twendeni tukajifundishe benchmarking. Let us go and see how government is done. And they arrive in Jerusalem. Na unaona, she came to Jerusalem with a very large mimi umenibeba, yani nikiangalia venye wafanyikazi wako wanavaa uniform, venye wanapanga, venye unaomba. Akampeleka kwa nyumba ya Mungu, akamuonyesha burnt offerings na mambo kama hayo. Solomon is preaching to a queen. Queens and kings cannot come to an ordinary person. You must have substance. Tell your neighbor, substance. Hebu endelea hapo chini tuone vitu zenye alimwachia, ndio uone hii umisheni. Endelea tu, haitakuacha hivyo. Endelea tu. Aha, endelea tu, fikisha hapo. Hii kazi ya Mungu tunapoifanya, Mungu si mdhalimu. Hebu sikia huyo mama, ile consultation fee alimwachia. Then she gave the king 4.5 tons of gold. That is 4,500 kilograms of gold. Do you have mathematicians in the house?
Yes.
We do some mathematics. Huh? Haya, can you multiply 4,500? You multiply by 35,000.
4,500.
Yes. Multiply by 35,000. Ngapi hiyo?
35,000.
Yes.
157 million. 157 million.
Huyu ni wa mathematics. Wacha usikie watu wa mathematics. It's 157 million 500,000. 1 kilogram of gold, it costs around $35,000. Sasa convert it to Kenya money, uniambie huyo mama aliacha sadaka ya pesa ngapi? Alafu mseme hii kitu haifanyi kazi. Answer a question, people will come to your light. Ongeza 100. Thank you so much. Huyo mama in one sitting aliachia Solomon 1.5 billion just to come and experience his wisdom. Na sisi tuko hapa na mzaha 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 mzaha. Mtu anakuambia okoka ukaga mahoya. Hii kiugo Joshua akaambiwa na Mungu, hii neno ikule, meditate, think about it. It will give you good success.
And we are here, mchezo, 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 mchezo. Na tuko hapa tunasema we are a chosen generation. I think we need hiyo wimbo, tunahitaji kuvet ni nani anaimbisha hiyo wimbo. Because some of us, we are saying we are a chosen generation called for to show his excellence. And the excellence that we are showing is a lack of excellence. All I require for life, God has given me. I know you need to know who you are. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I'm walking. Are you walking in power? Are you walking in victory? Hiyo ndio vitu itafanya Gentiles, nations, watu ambao hawajaokoka wanakuja wanakuambia, tumegundua Mungu wako na wewe, hebu tuambie siri. And that's the most powerful message ambayo kingdom message tunaweza kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be to the living God.
Amen.
Mimi ni kumalizia namalizia. Sisi ndio tutafanya mlima wa Bwana umetamete kwa sababu tuko na excellence. Wakitafuta wafanyabiashara wazuri ambao hawatoatoi kilo ya sukari, kilo ya sukari imejaa, hawaibii wateja wao, they are honest, wako na integrity. Wakitafuta employers ambao hawanyanyasi wasichana, wakitafuta wasomi ambao wanafuata kanuni vizuri, hawaibi, they will come to your light because there is darkness out there. Kalight hata kama ni kadogo namna gani, kakibiriti kakiwashwa hapa usiku, hata mtu wako huko mahali ataona, hata mtu wako huko kwa mlima ataona kuna kakitu kana kamweneni. Tell your neighbor, hata kama ni kamweneni, wacha kamulike. Kuna mtu kanapea direction. Vijana wengi wamepotea, they in darkness.